One term. Nimeona jamii kutoka mlima wanatuambia venye walikuwa wanatuibia kura, sisi watu wa Western na kutoka Nyanza wanatuambia venye walikuwa wanatuiba kura. Kwa saa hii mambo mnatuambia ati mlikuwa mnaiba Raila kura haitatusaidia saa hii. Raila Amolo Odinga yuko. Na hata Raila Amolo Odinga alikuwa mtu generous, alikuwa anajua anaibiwa kura lakini amenyamaza. Jua kuwa anataka Kenya ichomeke. So SK Macharia, si mara ya kwanza SK Macharia ametuambia Raila alikuwa anaibiwa kura. Juu sisi kama Wakenya tunajua vizuri the only election yenye ilifanyika free and fair ni 2002 election. Hiyo ndio election yenye ilifanyika free and fair. Election ya 1997 Kibaki alishinda Moi. Kibaki alishinda Moi 1997, Moi akaibiwa kura. 202 ndio ilikuwa free and fair election. 207 Raila alishinda Kibaki. Kibaki akakataa kutoka kwa kiti. 2013 hivyo hivyo, 2017 hivyo hivyo, 2022 tena Raila Amolo Odinga akashinda. So sisi kenye tunajua Raila alikuwa anashinda, lakini alikuwa ananyang'anywa. Lakini kwa sasa mkianza kutuambia eti Raila alikuwa anaibiwa kura, sisi haitatusaidia saa hii, haitatusaidia. Mimi nawaomba tu, nawaomba muache, achaneni tu na sisi. Achaneni tu na sisi watu wa kutoka Western na Nyanza. Juu hatutaki hiyo kidonda already ilishapona. Hiyo kidonda ilishapona, hatutaki vurugu na hatutaki kwenda maandamano. Juu mlikuwa mnatuibia kura. Tunajua mlikuwa mnatuibia. Lakini kwa saa hii muibe hata ya Ruto pia, Ruto atoki kwa kiti, muibe ya Ruto. Venye mlikuwa mnatuibia, si pia nyinyi mtusaidie sisi watu wa one term. Ile ya Ruto, Ruto atoke kwa kiti. Hiyo ndio kenye mnafaa mtuambie, mnafaa mtuambie venye mtaiba kura ya Ruto. Ndio mpe mtu opposition, venye mtu opposition ataingia kwa kiti. Hiyo ndio kenye mnafaa mtuambie, mwache kutuambia mlikuwa mnaibia Raila kura. Hiyo haitatusaidia. Raila saa hii hayuko. Hakuna Raila yuko. Sasa mnatuambia itatusaidia na nini? Mtu wa kenye mnafaa mtuambie venye mtaiba kura za Ruto, mpe mtu wa opposition. Muongeze mtu wa opposition apite. That's what mnafaa mtuambie sisi kama watu wa one term. Mwache kutuambia story ya Raila. Story ya Raila sisi haitatusaidia sasa, haitatusaidia. Haitatusaidia, sisi tumechoka. Kura zetu tulikuwa tunarauka tukwenda kupiga kura, lakini kura zetu zinaibiwa. Na wenye walikuwa wanatuibia kura washajitokeza wakatuambia walikuwa wanatuibia kura. Haitatusaidia sasa. Nyinyi mtuambie venye mtaiba kura za Ruto, mpe mtu wa opposition, mtu wa opposition ashinde. Hiyo tu ndio kenye mnafaa mtuambie. SK Macharia, wewe ulikuwa rafiki wa baba Jaramogi Oginga Odinga, alikuachia Oburu na Ude. Na mimi nataka nikushukuru sana SK Macharia. Kushukuru sana SK Macharia kwa kusimama na familia ya Odinga. SK Macharia amesimama na familia ya Raila Amolo Odinga hadi dakika ya mwisho. Huyo ndio Mkikuyu mwenye nilikuwa najua ni Mkikuyu mwaminifu. Hata kampeni za Raila Amolo Odinga SK Macharia ndiye alikuwa na sponsor. Hatuwezi laumu Wakikuyu sana. Kampeni ya Raila Amolo Odinga SK Macharia ndiye alikuwa na sponsor akiwa na Jimmy Wanjigi. Hao ndio wenye walikuwa wanasaidia Raila huko Central. SK Macharia amesimama na familia ya Jaramogi Oginga Odinga tangu Jaramogi akufe. Amesimama na Oburu, amesimama na Raila hadi wakati wa mwisho, hadi Raila amekufa. So sisi lazima tupee SK Macharia heshima yake. Tupee SK Macharia heshima yake juu SK Macharia ndio Mkikuyu peke yake mwenye alisimama na familia ya Jaramogi Oginga Odinga. Asante.